Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Luguma. Nilikuwa naishi Mwanza lakini sasa hizi nimehamia Arusha.
Amina. Karibu.
Mtumishi wa Mungu nilimfahamu kupitia dada yangu mwaka huu kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 nilikuwa naumwa sana tumbo.
Ndio.
Baada ya mwezi wa 3 wakati niko nyumbani kwangu, dada yangu alikuja kunitembelea, mtoto wa baba mkubwa. Akasema mbona unahangaika sana? Nikamwambia ninaumia sana, nasali lakini sioni hata matokeo. Yaani kwa nishakata linauma sana.
Tumbo linauma kwa muda gani kipindi hicho?
Ilianza mwaka jana mwezi wa 9.
Sawa.
Ehe.
Twende.
Mpaka huo mwezi wa 3 nikaenda hospitalini wakanipiga ultrasound wakaniambia nina uvimbe mkubwa kwenye kizazi upande huu wa kulia.
Oh. Aha.
Ulikuwa ni mkubwa sana, mtu akiniona anaweza akasema nina mimba. Wakaniambia nifanyie operation. Lakini nikakataa, nikasema hapana, Mungu naomba tu nitetee. Basi baada ya dada yangu kuja akaniambia kuna mtumishi mmoja Elibariki Sumbe. Akasema hebu mfuatilie. Basi nikaanza mimi kufuatilia kwenye YouTube. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni kuna semina ya mambo ya laana ilikuwa. Nikasema da, ila kweli hata mwenyewe kwenye familia yetu, nikamwambia dada yetu kwenye familia yetu kwa kweli kuna mambo mengi anaona kama vile ni laana tu. Nikasema hebu ngoja hapa kwenye kufunga siku 3, nikafunga siku 3. Wakati naumwa sana, yani niko hoi. Nikafunga siku ya kwanza, nikaweka clip ile ya siku ya kwanza. Nikasikiliza yale maombi kwenye maombi na mimi nikawa naomba.
Najiunganisha naomba.
Yes. Yaani wakati nimeanza ile ilikuwa mida kama ya saa 6. Nikaanza wakati unaomba na mimi nikawa naomba, yani nilijikuta naishiwa nguvu.
Oh.
Wamama wanaojifungua wanajua jinsi lile chupa la maji linavyopasuka. Ndivyo yani nilisikia huku chini maji yanamwagika. Nikasema hii ni hali gani? Nikaanza kutapika tapika, lakini sikuacha kuomba. Nikaendelea kuomba, nikuomba. Baadaye nikawa nimepata nguvu, nikainuka, nikaenda kujisafisha. Siku ya pili nikasema siachi tena kufunga hata kama naumwa hivi hivi.
Oh.
Siku ya pili tena nikaplay tena siku ya pili day 2 hiyo seminar.
Ndio.
Nikaendelea tena, huo mchana wake tena tumbo liliniuma, liliniuma, nikaanza kubleed, bleed, bleed.
Ukaanza kubleed.
Yes.
Oh.
Baada ya hapo nimekaa, nikawa tena naishiwa nguvu tena, yani nikawa natapika ndani, nilikuwa niko peke yangu. Basi siku hiyo ya pili, ya tatu nimekuja nimemalizia. Siku ya tatu nikawa najisikia vizuri. Nikasema Mungu namshukuru. Nikamwambia dada yangu, nao akasema endelea tena, ukipata nauli uje uende Arusha huko umfuate huko kanisani. Nikamwambia sawa. Nimekaa mwezi wa 4 ilikuwa, nikawa nimekuja hapa kanisani. Siku ya kwanza tu nilikuja kwenye maombi, nimekuja nikaanguka. Na hapo wakati haya mambo wakati nilikuwa natokea wakati kwenye maombi, nikaanza kusikia uvimbe unaenda unapungua.
Unayeyuka, unaisha.
Ehe, unaenda unapungua na maumivu yanapungua, kwa sababu nilikuwa na maumivu sana, kulala silali, yani hata underwear nilikuwa sivai.
Oh.
Ni unafunga tu kanga basi, kutembea siwezi. Kwa hiyo nimekuja hapa nikaendelea kuja kwenye ibada hivyo hivyo, nikawa narudi Mwanza, nakuja narudi Mwanza na kufuatilia kwenye mitandao. Mungu kwa kweli akaja akanitendea mpaka sasa hizi hapa anaposema mimi ni mzima, sina tena uvimbe. Sina tena uvimbe. Alafu nilikuwa pia na tatizo la kuumwa tumbo sana wakati nikiwa period. Kwa muda wa miaka 13. Mimi nilikuwa yani ndani sikosi hii first aid kit, nilikuwa naweka tramadol. Yani hizo ndo zile dawa kali kali zile ndo nilikuwa nachoma mimi.
Ile huduma ya kwanza.
Ehe. Ndio naweza angalau nikakaa nikawa nafanya kazi zangu nikichoma hizo sindano. Lakini sasa hivi hakuna sindano, hakuna cha nini. Nikiingia period mseleko. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa kweli Yesu ni mzuri. Kitu ushuhuda wangu wa pili ni kuhusiana na fungu la 10. Jamani, mimi nilikuwa ni mgumu kutoa fungu la 10. Nilikuwa sitoi, kwa nafanya kazi mshahara unaingia, lakini kutoa fungu la 10 ilikuwa ni shida. Lakini toka nimekanyaga kwenye hii madhabahu, yaani nishaona umuhimu. Moyo wangu sasa hivi hata kama nikipata tu hela, sauti inanikumbusha fungu la 10.
Na mimi nilikuwa nakumbushwa na mke wangu hivi, hakikisha.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Kwa hiyo umekuwa mwaminifu, Mungu amekusaidia.
Yes, nashukuru sana. Kitu kingine ni kuhusiana mambo ya mizimu. Kuna kipindi ibada hiyo ya nyuma kidogo, sikumbuki ni lini, ulisema kwanza kuna ile ya kuabudu mizimu, wale wanaoabudu mizimu Na kuna wengine wale ambao wazazi wao walifanyaga vitu vibaya, kwa hiyo kuna zile laana ambazo zinawafuata.
Ndio. Ndio.
Mimi kiukweli mtumishi, mimi nimetoka kwenye familia ambayo wanaabudu sana mizimu. Yaani mpaka leo bado hilo tatizo lipo. Kwa hiyo mimi nikakaa hapa, hizo ulipokuwa umesema ukasema kufunga siku 3 waliotambikia, na mimi kweli wakati niko mdogo nakumbuka niliumwaga sana. Ila wakawa wamenipeleka kwa kienyeji, kwa hiyo nikawa napelekwa, niko darasa kama la 5. Nikawa napelekwa huko kuabudu mizimu. Mimi nishaabudu sana, makaburini mnapelekwa. Yaani ni shida tupu, matambiko mnafanya sana. Kwa hiyo nilipokuja nimekuwa kuwa, nikawa naenda kusali sali sehemu nyingine, nikawa najua kwa waganga sio kuzuri mizimu, nikawa nimeiacha. Sasa kwa hiyo nikawa hiyo siku ambayo mtumishi alisema tufunge siku 3 na ile ya kuomba toba na msamaha kwa siku 7, nikawa na mimi nimejiunganisha. Nikawa nimeomba siku hiyo. Wakati kwanza mtumishi wakati anaomba pia hapa nilianguka. Nilipoanguka kwanza usema wanaoabudu mizimu, pale pale niliona kabisa picha ya ile zamani wakati tunaenda kuabudu mizimu, vitambaa vyekundu. Yaani nyumbani kwetu kulikuwa kuna vitambaa vyekundu, vyeupe, yasi hapa kanisani niliviona, nikasikia kelele zinanitoka kichwani mwangu, yani sielewi, nilijikuta tu niko huku mbele natapika.
Ukaona viona.
Kwa hiyo nimetoka pale nikamshukuru Mungu. Wakati nimeenda nimelala usiku, niliona bonge la joka. Yaani joka ni kubwa, sijui niseme anaconda, sijui ni nini lile. Nikaliona kubwa, alafu lilikuwa liko nyumbani kwetu. Linatoka mlango mmoja linaenda mlango mwingine. Baada ya kuliona hilo joka, yani nilisikia sana, nikasema tena nilikuwa nakutafuta wewe, nataka nikuue. Nimechukua, yani sijui hata mkono wangu nilikuwa na silaha gani, nikachukua mkono ile nataka kumpiga yule nyoka. Nilikuja nikasikia mtu ameshika mkono, kumuona ni mama yangu, akasema usimuue. Kiukweli nikaumia sana hapo hapo, nikashtuka, nilivyoshtuka nikaja nikaamka. Nilianza kuomba usiku huo, nikaomba, nikakataa, nikakataa, nikakataa. Basi mimi nikamshukuru Mungu tu, nikasema bado nitaendelea kumuomba Mungu na nashukuru Mungu na naamini kwamba Mungu ameshanitoa kwenye magumu. Haijalishi nimetoka kwenye familia gani na maagano gani ambao wameyafanya. Maana hata kama ukiwaambia wanakuwa ni wagumu, bado kazi ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kwetu kwa familia yangu. Ila
lakini wewe Mungu amekutetea.
Amina, namshukuru sana kwa kweli.
Mungu akubariki sana mami.
Amen.
Unajua hata Ibrahim baba yetu wa imani alitoka kwa baba yake ambaye alikuwa anaabudu mizimu. Umenielewa?
Ndio.
Rebeka mke wa Isaka naye ndugu yake alikuwa anaabudu mizimu. Kila familia ina changamoto yake.
Kweli.
Lakini Yesu alisema katika neno lake, kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Amen.
Kama hata kama wao hawataki, lakini wewe umetengwa.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa kukufungua, kukuponya, kukuondolea uvimbe. Leo na furaha kubwa.
Sana sana.
Umeolewa?
Hapana.
Si ukaolewe?